Miaka 5 ya uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na hasa nikielekea zaidi kwenye swala la uchumi, amekuwa ni kiongozi wa mfano wa kuigwa na wa aina yake dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Uchumi unaonekana, matokeo ya vitu yanaonekana, ndio ni miongoni mwa sababu ambazo zinanifanya nimuone Magufuli ni kiongozi bora, ni rais bora, na si kiuchumi tu. Ukizungumzia uchumi sasa unazungumzia mpaka kwenye elimu, kwa sababu elimu itazalisha watu bora watakaoleta usimamizi bora katika mambo na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Miaka 5 ya Magufuli, kwanza tunashukuru ameweka heshima makazini, tuseme wafanyakazi wamekuwa na heshima, lakini tumekuwa tukienda hata hospitali tunapata huduma, tunanyenyekewa, tukienda mahakamani, tukienda polisi, kwa hiyo tunasikilizwa sana. Kwa hiyo Magufuli ameweka heshima. Lakini vile vile Magufuli ametunyanyulia uchumi. Sasa hivi ametujengea kwanza flyover Dar es Salaam, mji wetu na Tanzania inazidi kuonekana. Lakini vile vile ametujengea mwendo kasi, ametujengea treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo nayo ikishaimarika italeta uchumi katika nchi yetu ya Tanzania.
Straight away, moja kwa moja tunaona kwamba amegusa maeneo hayo kwa ukweli na kwa uhakika. Kwa namna zipi? Kwanza, kwa mipangilio bora; pili, kwa usimamizi bora; tatu, na kwa kugusa maeneo husika kikamilifu kabisa. Tukiangalia nyanja ya barabara, barabara zinapounganika kila mahala, maanake watu ni rahisi kufanya biashara, rahisi kufanya mawasiliano, rahisi kufanya kila kitu kinachowezekana. Lakini pili, ukija kwa mfano masuala ya SGR, treni ya mwendokasi ambayo inaendelea, watu pengine wanaweza wasione matokeo yake kwa sasa kwa haraka, lakini itakapoanza wataona jinsi watu watakavyo, miradi itakavyokuwa miepesi kufanyika, shughuli rahisi kufanyika. Hata mimi mwenyewe nitakuwa tayari hata kuanzisha ofisi nyingine Dar es Salaam, nyingine Morogoro, nyingine Dodoma. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya muda mfupi naweza nikazitembelea zote. Lakini unaenda asubuhi Dar es Salaam, umefanya shopping, umegeuza mzigo unafuata, mambo yanakwenda vizuri.
Vile vile Magufuli amekuwa ni mtu ambaye anapenda mabosi, anapenda watu wa chini. Kila anapotembea kwenye safari zake tunakuwa tukimuona akisimama, watu wanaongea nao watu, na vile vile wakiwa wana shida ndogo ndogo huwa anawasaidia pale pale alipo. Wana shida, hospitali yetu haijamalizika, kituo cha afya hakijamalizika, sijui kuna kituo cha polisi, sijui shuleni hatuna mabomba, sijui. Kwa hiyo Magufuli huwa ni mtu ambaye anatatua matatizo ya watu pale pale. Ni rais ambaye anapendwa na watu, na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha zaidi, tuendelee nchi yetu izidi kupanda juu zaidi.